Moja ya wasanii ambao wamekuwa ni gumzo kwa muda mrefu, yaani wameteka vyombo vya habari nchini Tanzania, huwezi kuliacha kulitaja jina la Wema Isaac Sepetu. Wema Sepetu ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao waliteka soko au waliteka media za Tanzania kwa muda mrefu, yaani wamekuwa midomoni mwa vyombo vya habari mbalimbali toka walipoitwa kuwa mastaa mpaka leo hii. Wema Sepetu kwanza alianza kama Miss Tanzania. Hapa ninakupa kwanza ujue hiki ambacho kinamzungumzia, tunamzungumzia nani, Wema Sepetu ni nani kwanza katika hii nchi ya Tanzania, amefanya mangapi ambayo yatakufanya uzidi kuyakumbuka kila unapolisikia na kulitaja jina la Wema Isaac Sepetu. Kwanza kabisa nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza maneno hayo kisha utabonyeza alama kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Wema Sepetu ni miongoni mwa wasanii ambao alianza kama Miss Tanzania, na ni Miss Tanzania pekee ambaye mpaka hivi leo ukilitaja jina lake Wema Sepetu limekuwa likiendelea kuwa ni bado lina make headline, yani bado lina kiki, bado linaibua watu. Na itakumbuka kuwa sio muda alikuwa kwenye ndoa yeye na Whozu, kitu ambacho wengi waliona kuwa Whozu kuwa na Wema Sepetu ni kama mtoto mdogo kuwa na mtu mzima. Lakini Wema Sepetu ameshawahi pitia mambo mbalimbali ikiwemo na pamoja na kubadilisha muonekano wa mwili wake. Mwili aliokuwa nao hivi mwishoni ni mwili ambao aliwahi kuwa nao kipindi alipokuwa Miss, lakini katikati ya kuwa Miss na baada ya kufanikiwa alinenepa sana, kitu ambacho wengi walisema muonekano wa Wema Sepetu yule haupendi, yani wengi hawapendi, na ndipo akaamua kwenda kubadilisha mwili, yani akabadilisha mwili na kuwa tena mwembamba. Kwa hiyo Wema Sepetu vingine ambavyo aliwahi kuvifanya ni pamoja na kubadilisha mwili, yani kufanya surgery ya kupunguza mwili, kitu ambacho wengine wangeona pengine sio kitu cha kawaida. Sasa Wema Sepetu miongoni mwa watu ambao wameshapitia na ameshawatoa watu wengi sana katika hii industry ya muziki. Nikizungumza kuwatoa kivipi? Itakumbuka kuwa na kabla ya Diamond Platnumz kuwa na Zari, kabla ya Diamond Platnumz kuwa na Hamisa Mobetto, kabla ya Diamond kuwa na watu wengine wote, mtu wa kwanza, star wa kwanza kuwa naye alikuwa ni Wema Sepetu, ambaye unaweza ukasema kwa maneno rahisi, unaweza ukasema Wema Sepetu kamtoa Diamond Platnumz. Itakumbuka, oh yes, nadhani hapo kidogo umeguna kwamba kivipi Wema Sepetu amemtoa Diamond Platnumz. Wakati wa mahusiano yao, yani wakideti Diamond Platnumz na Wema Sepetu, Wema Sepetu ndiye alikuwa juu ya Diamond Platnumz, kitu ambacho iko no doubt, nadhani hapo no doubt. Sasa kwa nini ninasema Wema Sepetu ndiye aliyemtoa Diamond? Ukiangalia kwa kipindi ambacho walikuwa wanadeti, yani Diamond Platnumz anadeti na Wema Sepetu, kipindi hicho Diamond alikuwa chini sana, na kitu ambacho usingetegemea kama Diamond yule angekuwa huyu wa sasa. Na hiki mwenyewe Diamond Platnumz aliwahi kuconfirm kwamba au aliwahi kuthibitisha kama yeye bila Wema Sepetu asingekuwa Diamond huyu ambaye tunamjua. Oh yes. Kwa nini sasa ninasema hivi? Ninasema hivi kwa sababu Wema Sepetu kipindi yupo na mahusiano na Diamond Platnumz walikuwa hawaishi kukauka kwenye midomo ya vyombo vya habari, yaani chombo chochote cha habari, na hususan kwa kipindi hicho magazeti na hizi media nyingi za udaku zilikuwa hazipo, ilikuwa ni magazeti tu ya udaku. Kwa gazeti lolote ili liuze lazima lilikuwa liweke habari zinazomhusu Wema Sepetu. Bwana, hii no doubt kabisa kwa kipindi kile, kwa miaka takribani 6-7 ukirudi nyuma bila kulitaja jina la Diamond Platnumz na Wema Sepetu, basi gazeti lako haliwezi kuuza. Kwa kipindi hicho Wema Sepetu ilikuwa ni msaada mkubwa sana kwa Diamond Platnumz kufanya awe huyu Diamond ambaye mnamjua na ambaye mnamuona. Sasa haikuishia hapo, Diamond Platnumz akaachana na Wema Sepetu. Wema Sepetu baada ya kuachana na Diamond Platnumz ndiye akaanza kuwa na akawa hana mahusiano ambayo yako rasmi, lakini baadaye akaja kumtambulisha Whozu. Lakini tukirudi nyuma tena Ili uone kama Wema Sepetu alikuwa ni mtu gani, alikuwa ni ana nyota sana ya kuwa na watu wakubwa, yani icon ya nchi, kwa sababu sasa hivi utabisha ubishavyo Diamond Platnumz ndiyo icon ya nchi, lakini sasa kwa kipindi cha nyuma icon ya nchi ilikuwa inabebwa na tasnia ya Bongo Movie, lakini huko ndiko ambako kumemtoa na kumfanya Wema Sepetu awe huyu. Sasa huwezi kutaja icon ya Bongo Movie bila kumtaja Steven Charles Kanumba. Sasa Steven Charles Kanumba naye pia aliwahi kuwa na mahusiano na Wema Sepetu. Kwa hiyo kitu ambacho hukijui kwamba Wema Sepetu ameshikilia icon, alishikilia icon ya nchi hizi, yani ya nchi hii yote ameishika yeye mikononi. Kwa kuwa ukiangalia Diamond Platnumz kashapita kwa Wema Sepetu. Ukiangalia marehemu Steven Charles Kanumba pia alishapita kwa Wema Sepetu. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba ukiwa na Wema Sepetu pengine nyota yako inang'ara. Sasa sijajua Whozu amefeli wapi mpaka hivi sasa hajawa kwa ukubwa ule ambao alistahili kuwepo. Lakini oh yes, wewe unaweza uka drop comment hapo chini ukasema wewe unaona kuwa na Wema Sepetu kunasaidia kung'arisha nyota au nyota inakufata baada ya kuwa na Wema Sepetu. Nadhani unaweza ukawa hujanielewa, lakini utanielewa hapo mbeleni. Kwanza kabisa nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Kwa kuwa hii ni sehemu sahihi kabisa ya kupata update mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokea. Okay, oh yes, tunaendelea na taarifa hii ambayo imetufikia hivi sasa, na unaweza ukaendelea kucomment hapo ukasema wewe unaona ya nini ambacho kipo na Wema Sepetu unamwonaje? Wema Sepetu mpaka hivi sasa bado yupo katika tasnia ya uigizaji, lakini hayupo sana, haonekani sana. Ninakusubiri uweze kukomenti hapo. Asante, mpaka muda mwingine, chao.